Hatimaye shule ya upili ya St. Thomas Aquinas Chesikaki kutoka eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma imefunguliwa baada ya kufungwa mapema mwezi jana kufuatia maandamano ya wanafunzi waliolalamikia uongozi mbaya wa mwalimu mkuu Obimba Odong'. Mwanahabari wetu Kakai wa Mkota anatueleza zaidi.
Akitoa uamuzi huo baada ya kuandaliwa mkutano uliowaleta pamoja wadau kutoka sekta mbalimbali na wazazi ili kupata mwelekeo thabiti, mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Cheptais Daktari Eric Were amesema wanafunzi wanarejea shuleni na itakuwa bora kama wazazi watalipa karo kwa wakati ili kuwezesha shughuli za kawaida kuendelea.
Tunajua watoto wamekuwa nyumbani kwa muda, wanafaa warudi na wanatakana warudi kwa mpangilio fulani, na kuna ile group wazazi walisema wamepoteza zaidi form 4. Kesho is too soon. Eh? But Friday inawezekana, sio?
Mkurugenzi wa tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC eneo la Cheptais Jimmy Kabaka akitangaza kuwa naibu mwalimu mkuu wa shule hii Ramanos Mkamani atakuwa kaimu mwalimu mkuu hadi wakati shule hiyo itakapopata mkuu mwingine, huku hatima ya aliyekuwa mwalimu mkuu Obimba Odong' isijulikane.
Tumejadiliana na wakubwa wetu na nataka kusema hivi, kufikia saa hii kuna mabadiliko. Mabadiliko ambayo iko ni ya kuwa naibu wa mwalimu mkuu kwa sasa kutoka jana atashikilia kama mwalimu mkuu.
Kwa upande wake, msaidizi wa kamishna ya kaunti ndogo ya Cheptais Boaz Koech amewataka wazazi kujukumika ili kuwaepusha wanao kupotoka. Hata hivyo, baadhi ya wazazi wanasikitikia muda mrefu ambao wanao wamepoteza wakiwa nyumbani.
Kwa sababu mkionyesha namna hiyo hawatatilia maanani hata ile sisi tunafanya kama serikali. Illicit brew na mambo ya drug abuse. Na wale target ni hao wanafunzi wetu ambaye tunazungumzia siku ya leo. Kwa hivyo itakuwa ni makosa hata nikiongelea mambo ya hapa na kule nje kunaharibika, kwa sababu mtoto kuendelea ni lazima apate mazingira, na hiyo mazingira inategemea na hali ilivyo katika sehemu ambayo yuko.